Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Wapo wewe mgeni mazena kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Mr. Nde, vipi bro?
Niko poa Mr. Ronald. Hata ukisikia yani furaha after furaha, raha after party, party mshori, yani kitu ni tamu. Wewe just tell me, be honest and tell me, when will you hear somebody like Timber, Partey, Gad na Pishori wabebe kikombe? Hao itaanza aje? Lamine Yamal ni 17 years old. Saka anakaribia 30 na ni Mwafrika. Hatujui kama anasema miaka yake kamili ama kuna zingine amenyorosha chini. Lamine Yamal, you cannot compare. Lamine Yamal ashabeba hii season, amebeba trophy, ako na medal. Saka ako na nini? What will Saka show people that I'm Saka? Kitu yenye imefanyia Arsenal wabaki. Wafuasi wa Arsenal wamechanganyikiwa, wanaita Saka Messi. Wewe, how comes you can compare Messi na Saka? Are you normal? You are abnormal. Change nyinyi. Hey.
Hey, game imechezwa. Arsenal wamejaribu kujikaza lakini PSG wamewazidi. About the match. Hii PSG venye imepita hapo unaona iko na uwezo wa kushinda hii ligi, hii Champions League.
As from today, unaona PSG kwa miaka yao yote kitu yenye wanahitaji hadi mpaka saa hii ni kikombe ya UEFA Champions League. Watu walimadharau PSG, na ukiangalia PSG walitoa mabingwa mara 6. Unajua ni timu gani? Liverpool. Wakatoa Aston Villa, pia washabeba hii kikombe, ikaenda nje kwa niaba ya PSG. Sasa we unataka kuniambia ati wakiona Arsenal kwa pitch mwenye hata jui hiyo medal inavalia aje? Kwani hiyo ni swali hawa? Hiyo si tatizo. PSG tulituma PSG na blood ya Bruno ako hapo. Ukitaka kujua blood ya Bruno, angalia Vitinha, angalia huyu Neves, kijana mdogo. Bruno alimwambia ukienda pale mwenye udeal nayo, deal na Partey. Partey, huyo Partey huyu Mwafrika udeal nayo. Na kuanzia leo nimeconfirm Arsenal is a failure. Penye Arsenal alikosea Mungu, Arsenal itabidi mchinje kondoo, mukule hiyo damu, hiyo upepo uende. Juu hii team Wenger mwenyewe alikasi hii team. Biashara ya Arsenal ni kunacha player wazuri wauze waende wachukue kikombe. Hii yenye wa Arsenal wanataka kuchukua kikombe, hii nimeona hii season 3 nimeona. Lakini congratulations Mr. PSG, na I wish Mungu ukisikia maoni yangu, mpe PSG hii kikombe. Mpe tu hao vijana kikombe. Juu watachukua, and you will tell me this time round hii ni ya PSG. Tumetuma Neves hapo, chukua kikombe. Marquinhos tumetuma Hakimi Mwafrika. Ona hiyo risasi kama mzinga. Hatukuwa tunataka tukufunge na penalty. Hapana, tunataka vitu. Walisema hawakuwa na party. Leo sherehe iko. Sasa ndio tumejaza sherehe zaidi ya sherehe. Kitu ingine, Mr. Ronald, I want to ask people from London. Hizi timu zote Tottenham, Arsenal, Aston Villa, sijui West Ham, sijui nini, wanapea Chelsea burden. Chelsea inabeba mzigo yenye si yao. Why can't Premier League transfer Chelsea from London to North London so that Chelsea may go where kikombe ime ni hawa? Penye kikombe imezoea. Chelsea watoke huko wakuje huku. Kitu ingine, Chelsea msicheze hii finali ya conference. Hiyo mtaleta madharau England. Muachie Arsenal wacheze tu. Wacheze. Hatuwezi toka Arsenal ati Arteta anatoka bila kikombe. Arteta, we are going to throw you with the shoes. And we are going to beat you with the shoes.
And if you know, ask Ruto. Ask Ruto. Ask Ruto. We ulisikia ati Ruto anaombea Arsenali State House? Ati I wish all the best so that kuanzia leo mimi ni fan wa Arsenal. Arsenal naombea mbebe kikombe. Hiyo ndio swara iliingia hiyo siku. Hiyo siku. Na mimi naomba msinichukue. Mimi ni wa Manchester. Lakini rais ako sawa. Ako na haki ya kusupport timu yoyote anahitaji. Lakini penye rais alikosea, Ruto, you are my friend. You are my best friend ever. Penye umekosea hii kufuata Arsenal, hapo ndio baba alipotea. Hapo ndio baba alipotea. Toka hapo. Toka. Toka.